Ninayemzungumza hapa shoga, mwanamme aliyeregea, mwanamme aliokuwa kama bamia au kuliko bamia, na ana sauti mbaya kuliko ya mwanamke. Maana mwanamke hana sauti mbaya, ana sauti nyororo, na ndio maana mwanamke akaambiwa sauti yake uchi. Leo sauti tunazisikia tu, karibu karibu, njoo chapati. We mwanamke aseme chapati, we mwanamke aregeze sauti alafu aseme nauza chapati, we unaanza kutafsiri we mwanamme, chapati hiyo. Ndio akaambiwa sauti zao uchi, na waelewe wanawake kwamba sauti zao uchi. Mwanamke chochote atakachosema kinabadilika akiregeza sauti yake. Akisema sasa sauti yake kinabadilika. Kama mfano mumewe yuko kwenye kundi la watu, halafu mume wangu njoo, watu wanatafuta nani yule alosema vile. Wanaume ambao wenye maradhi na wanaume wasiokuwa na maradhi, maana kuna walokuwa na maradhi na alokuwa hana maradhi. Alokuwa hana maradhi atashtuka kidogo, maana yeye ni mwanamume, alafu ataweza kustahamili. Yule mwanamke kafanya vibaya. Mwenye maradhi anasema namba yake ya simu unayo mwanamke yule? Namba yake ya simu unayo? Ndio siku hizi kwenye maskani vijana wanapopita, akipita mwanamke tu akisalimia tena anaregeza sauti, asalamu alaykum. Jamaa, unamjua yule demu yule? Namba yake ya simu unayo? Nipe namba bubu, nipe namba. Toto mzuri ana sauti, eti uzuri wa sauti ndio kisakuwa mzuri. Shetani anakupambia mzuri. Ile ni sauti ya kishawishi, sauti iliyokuwa nzuri mtu ndani na mkewe akiregezewa sauti ndani ya nyumba. Ushawahi kuregezewa sauti ba mkubwa? Au unasikia madishi tu yanakoshwa, masufuria tu yanaoshwa, sauti ya mwanamke hujawahi kuisikia. Wewe unasikia vyombo tu vinakoshwa na vingine vinaanguka. Nani anavunja kile? Isikia ambayo ndiyo sauti yako ulioichukua unataka kusikiliza. Mtu akinunua redio anataka isikilize, bwana, redio inatoa vipi besi? Besi yake hii safi. Hai, una chuni kidogo, ukitaka kuweka mono sijui nini, najua wenyewe sijui nini na nini, sema inatoa safi. Je, leo ukachukue mwanamke usisikie bezi yake? Lazima umsikie bwana mwanamke vipi anakwenda. Na ukitaka raha mwanamke bwana, mwambie akusomee Qur'ani. Subhanallah. Hapo mke wangu rejea hapo, unaiderejea japo kama hajakosea hapo, sijasikia uzuri, umekosea kidogo. Kifanya mchezo na Qur'ani hiyo, na mnaweza kusema funga masafu kwanza, funga masafu tuelewane kwanza. Fanya masahara we, fanya masahara. Ndio tunasema kwamba wanaume ambao hata kama una ilmu, wakati mwingine pirika zimekuwa nyingi, na wakati mwingine mwanamke unaona anacheza cheza, mwambie mpe ruhusa akaende darsa bwana, mwambie mwanamke ende darsa bwana, mpe ruhusa ende darsa. Hakuna wivu juu ya jambo hili, usijitie wivu wa kijinga. Jitie wivu wa kijinga. Madrasa yenyewe anasomesha mwanamume, na wewe kusomesha kwenyewe ndio hivyo, huwezi. Na akifika kule haregezi sauti, hapa anakuregezea sauti kwa sababu wewe ndio hivyo, wewe wake. Mwanamke akifika kule sio kama mwalimu atamregezea, na kama mwalimu anaregezewa sauti anamwambia bwana, rekebisha sauti, huyo ndo mwalimu. Sitaki kusikia sauti, rekebisha sauti. Toa, niseme sauti gani? Toa sauti nisikie nzito. Leo mwalimu anasomesha madrasa, anawacha wanawake wanakwenda na kanga mbili, wanakwenda na tenge mbili. Tunakwenda darasa kwenda kuweka utupu tuko basi. Mwalimu anasomesha alafu anachungulia namna hiyo. Nasema twaibu. Kumbe twaibu yenyewe aliyoiona iko kule, sio ile iliyokuwa kwenye pale kwenye kitabu kile. Nasema twaibu. Kapita uzuri huyo au nasema tu twaibu. Barabara. Ha? Kesho msichelewe darsa, msichelewe kesho, mje mapema, maana muda anaona unafika mpaka usiku haoni uzuri. Kwa hivyo waje mapema mapema. Tunao walimu baadhi yao mahabithi, tunasema wapo mahabithi, na hii huenda ikawa dawa wakaacha mambo kama haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru.
Na wanaume wenye kuwa na wivu wa kijingajinga, wivu wa kufagia anapotoka nje, anafagia mtu, mnamkuta anafagia yule, anatizama nyayo za nani hizo, kaja nani hapa? Hata kama tairi imechukuliwa na mtoto alikuwa anaendesha tairi, imekuja gari, imekuja gari, anagomba na gari imekuja hapa, nimeiona. Mume wangu si gari, watoto walikuwa wanachezea matairi, nasema gari nitaua. Anatoa mtu kipanga. Baba mkubwa anataka kuchinja ng'ombe. Wote ujahili, jitu jahili limeroa wivu wa kijinga. Alaikum anfusakum, juu yenu nafsi zenu. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum ila Allahi marji'ukum jamia. Mwenyezi Mungu anasema hamtoweza kudhurika, hamdhuriki kwa jambo lolote. Adui huyo shetani hatoweza kukudhuru, wala nafsi nyingine kukuweza kukudhuru wewe kama au mimi, kama tutakuwa tumezilinda nafsi zetu kisawasawa anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Alaikum anfusakum, juu yenu nafsi zenu tu. Ulinzi ushatoka kwa Mungu, nafsi zenu mkiziweza tayari Allah anatulinda. Na hata kama unataka kufanya baya, Allah atakulinda kama utaiweza nafsi. Pambano la nafsi, na nafsi ina hawa, ina matamanio. Ukiweza hapo, basi moja kwa moja unakuta mafanikio. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ushindi, kwa sababu nafsi, Mwenyezi Mungu asema inna nafsa la ammaratun bisu, kwa hakika nafsi kazi yake kuamrisha mambo maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo ilorehemewa na mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tunamuomba aturehemu katika nafsi hizo na sisi tuzipate. Kuipata nafsi ilorehemewa si mchezo. Kwa hiyo jamani, mapenzi yamekithiri, watu wanaweza kupenda vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Unaweza kupenda visivyopendwa. Leo kuna watu kazi yao kupenda mirungi tu, wanatafuna majani kama farasi, na ukila ina maana umejilipa madhara, na kitakachokusababisha kama hicho chakula kimeharibika kina madhara. Maana yake nini? Mdomo Allah akaweka hapa, alafu akaweka na pua ili uweze kusikia harufu. Mlevi yoyote lazima harufu aisikie, mbali ya kuambiwa aya, aambiwe sijui hadithi, lakini pua yake inamjulisha kwamba hicho kitu hakifai kuliwa. Lakini ndo kwanza wanajifanya majabari, wengine hukamata pua hivyo akazuia pua hivyo, halafu anapeleka. Ina maana kumbe anaelewa wazi kwamba hichi kitu au hili jambo halifai. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, mapenzi sasa yamekuwa mabaya. Unamkuta kijana kakata nywele hapa kaachia, alafu huku chini kazitoa zote, huku chini imekaa kama makalio ya farasi, alafu huku juu kaacha hapa, utafikiri nguo za mtumba, alafu zimenyanyuka hivi, zile nywele zimenyanyuka. Adhabu itakuwa kali, watu watapigwa kwenye uso wao. Maana nilitaja moja tu sasa kwenye mgongo. Sasa kwa nini na kwenye mgongo watu wapigwe kwenye mgongo? Uso tumeusema, jeuri yake tumeiona. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akataka watu tuporomoke chini tuweze kumsujudia yeye Allah. Nauliza, maana yeye hajifahamu, alafu anauliza mtu kweli yule? Yule aliyemuona mtu yeye mwenyewe hajifahamu, na ule uso aliouona haukufahamu tena, maana hali ishakuwa mbaya, kashachanganyikiwa kwa kupenda kiajabu ajabu. Yule alopita mtu au jini yule? Jini yule. Unamkuta mwanamke katoboa hapa, ushaiona ile nyavu, roho yake tabani, maana anaonyeshwa anaona mwili na nini, eti unaambua nguo hiyo tena, anaachiwa kwenye jamii, anatembea hivyo hivyo. Yaani sie sasa hivi tunasema imebakia uchi ni sehemu hii ya mbele tu basi, sehemu ya mbele tu ndio uchi, kulokubakia kote huko, na itakuja na hii sehemu ya mbele pia sasa iondolewe, maana ishakuwa watu hawaoni uzuri. Nimekuja kwenye boti, nimekutana na mwanamke kavaa nguo, wallahi ingelikuwa anapita pale bandarini shekhe, basi angetuhumiwa, we vipi? Hey, una vitu vibaya we, sijui nini. Ukiacha shekhe apite mwanamke sasa kajihifadhi. Niqabu amesema kwamba hazifai niqabu kupita katika sehemu za bandarini.
Sasa haya yote ni mapenzi. Wanaambiwa hawa wazungu wastaarabu wanaleta maendeleo katika miji, maana eti mji sasa hivi unapata maendeleo kwa watu kukaa uchi. Imekuwa kama ndo mataa yale yanapotiwa mabarabarani na barabara zikijengwa. Kwa hivyo hawa wanaokwenda uchi hawa wamekuwa kama wanatutilia mataa humu kwenye mji wetu. Maendeleo hatari. Na wanasema hawa wanatia uchumi, hawa uchumi, maana uchumi unaongezeka, eti uchumi uongezeke watu kwa kwenda utupu. Hebu tizameni sasa uchumi ulivyotukamata. Sasa huu uchumi uchuma unatuchuma sie sasa. Huu uchuma na ushatukamata na tuko taabani kwa sababu ya kupenda vitu vya ajabu ajabu. Hamtoweza kudhurika kama nafsi zenu mtadhibiti vizuri katika madhara ya aina yoyote atakayoyaleta adui. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Mwenyezi Mungu ndiko kunako marejeo yenu nyote kwa pamoja. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Mwenyezi Mungu anasema nitakupeni habari juu ya yote ambayo mlikuwa mkiyafanya yote, hakuna jambo ambalo limefichikana. Oh, sijui kuna CCTV, hakuna CCTV wala nini, Mwenyezi Mungu ataonyesha yote haya mambo yote, kumbukumbu zake zinaondoka, lakini kwa Mwenyezi Mungu kumbukumbu ziko. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu ameyahifadhi mwanadamu, amechelewa, hayaelewi, amesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye ni shahidi. Mapenzi leo jamani, mapenzi, watu wameacha kumtaja Mwenyezi Mungu, wanatafuna bigijii. Sasa unamwona mtu kwachu kwachu kwachu, halafu anafanya bofu. Mwanamke kweli atafune bigijii mbele yako kwachu kwachu, halafu afanye bofu hiyo, wewe hujalidaka tu. Anatembeza macho yake. Mwanamke unamuona anakwenda kwa maringo, mwanamke anakwenda kwa mikogo. Mwenyezi Mungu alisema nitawapiga na nitatumia malaika kuwapa amri wawapige watu wakorofi katika nyuso zao na katika mgongo wao. Sikiliza sasa ya kwenye mgongo sasa, atapigwaje mja? Watapigwa vipi hao kwenye mgongo? Kwa sababu ya vituko. Mgongoni kuna nini? Mgongoni si kuna makalio? Ndio, yakiwa ya mwanamume, yakiwa mwanamke, mgongoni kuna makalio, na haya makalio atataka kufanya ubabe. Ya wanaume unakuta wameshusha suruali mpaka humu, makalio yako nje, ndio ubabe wenyewe. Alafu akitembea yale makalio anasema mie shoga au nusu shoga, mie shoga au nusu shoga, mie shoga au nusu shoga. Na kijana ajiona mstaarabu, wengine mpaka misikitini wanatuletea mambo hayo. Suruali iko kwenye makalio. Mwanamke tena yeye ndio utamuona hasa anavaa nguo mpaka yani unayaona kabisa yale makalio. Anasema leo nataka kuwafurahisha vijana, anasema tufurahishe leo, nivae rangi gani? Vaa njano leo, maana leo siku ya Yanga leo. Leo Yanga leo anacheza, kwa hivyo vaa njano. Siku ya Simba akicheza vaa nyekundu. Nafsi ya muumini haiwezi kupenda mambo ya kijinga. Ukimwona muumini anapenda sigara, jua hiyo nafsi sio nafsi ya muumini, huyo sio muumini. Kupenda sigara akawa anatoka moshi eti kubwa kwake yeye anaswali. Unamkuta mtu anatoka moshi, anatoka moshi, anatoka moshi kwenye tundu za pua, za mdomo. Tizama kama una mke mzuri ambaye anatambua dini na wewe mume unavuta sigara. Kwa mfano, inaweza kuwa mwanamke ana uchungu, mwanamke mwenye uchungu hasa, maana mwanamke awe na uchungu bwana, mpaka yule mumewe amuone uchungu. Uvutaji wa sigara, na ajue azitafute athari za kukueleza, kukukumbusha wewe mume. Na wewe mume, kama unampenda mke, lazima umsikilize juu ambalo anakukataza kikweli kweli. Moja kwa moja imekuja mshairi anasema, inna muhibba liman yuhibbu muti', Kwa hakika mpenzi kwa anayempenda huwa anamtekelezea. Sasa wewe uambiwe na mpenzi wako jambo la halali usimtekelezee, mapenzi hapana tena, tusidanganyane. Mwanamke anakwambia mume wangu acha sigara, pesa zangu mwenyewe, tufahamu, hutoi shilingi, pesa zako unachezea upatu, usiniingilie, pesa zako unafanya hivi, usiniingilie, hajanipa mama yako hizi. Wengine wanasema hivyo hivyo, mtu anamwambia mkewe hivi, pesa hizi hajanipa mama yako wala baba yako. Eti ndoa hii leo unamtajia mtu mama yake baba yake kwa ufisadi. Ndani ya ndoa kuna wanawake wanapata manyanyaso, wanaendelea kupata manyanyaso kwa sababu ya wanaume wajinga, kwa sababu ya wanaume wasiotaka hata darsa kukaa. Na kuna wanaume kwa kweli wanawapenda wake zao, wanashindwa kupata hata ufumbuzi. Hawawezi kuwaonea huruma waume zao na mali walizonazo. Hawawezi kuwafanyia takhafifu wakamwambia mume wangu, kama unataka kununua vitunguu kilo 2 usinunue vitunguu kilo 2, nunua robo tu vitatutosha. Huyu ndo mwanamke mwema. Kila wakati unaambiwa niandikie, niandikie, usije ukafa, maana wewe ndio utakufa, yeye bado. Usije ukafa ukatupa matatizo, una wake wengi, niandikie nyumba yangu kabisa. Akikwambia niandikie nyumba yangu, mchukue, si babaike, mtie ndani ya gari. Ndio nataka kuandikie nyumba kama hiyo, unaitaka? Ujue vile vitu vya kumuonyeshea, sio unaregea regea tu kila kitu unachoambiwa. Haya, haya, alafu anasema karogwa, hujarogwa chochote na upumbavu nao. Haya, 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 kakuroga nani? Kakuroga nani? Ushaonekana hurogeki, unarogwa pamoja tu. Maneno ya vijana ukishakiwa, umekwisha. Mungu atatutia peponi, akakutia peponi wewe unaoshindwa kumsimamia mkeo. Pepo gani utakayopewa wewe? Sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema ushuru ladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'budun min dunillahi fahaduhum ila siratil jahim. Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawafufua madhalimu. Madhalimu wote ambao wamependa mambo ya kijinga, hawataki kufuata taratibu za Mwenyezi Mungu, hawana.